Muda huu mtazamaji wa Global TV Online, leo tupo maeneo ya Vingunguti, Kijiwe Nongwa kwa Zai. Zai ndo mbunge tumesikia huku. Zai yeye ndo kila kitu, ndo rais wa huku Vingunguti. Tutajua mengi, tumekuja kwenye shughuli, tumemshuhudia Zai akitunzwa na leo kapewa beseni hapa, kasema anapata beseni la pili kwa sababu ya mtoto wake. Kwa hiyo tutajua mengi sana kuhusiana na huku Kijiwe Nongwa. Mimi naitwa Zaria Mtabu ya Njaa. Nyuma ya kamera nina Edeo. Zai, hongera.
Shoga yangu yani mpaka sauti imekauka. Maana mimi ninapopenda shughuli, kwanza nasema kwamba asante sana, mambo ndo kama unavyoyaona ya moto.
Yaani ya moto kweli kweli. Nimekuona Zai ukitunzwa.
Shoga yangu kutoa kuweka. Leo mambo ndo kama haya shoga yangu, nimetoa vitu vyangu, maana ambapo ukitoa lazima urudishiwe. Kwa hiyo shoga yangu leo kwa sababu kwenye shughuli ya nini nani alikuwa hayupo. Kwa alipojahariwa akasema mimi nitatafuta siku yangu najua mimi nikuletee mzigo ndo huo.
Kwa hiyo huku ukiwa na shughuli ya mtoto lazima mambo yawe hivi.
Ndio maana yake, yani mambo yawe moto moto, uwe na tarumbeta, uwe na kigoma, uwe na majirani. Bibi maweza kwa na shughuli majirani huna. Kwa hiyo uwe na majirani na watu vile vile wa kushangaa shughuli uwe nao.
Haya Zai, umesema wewe kawaida yako kufunga shughuli. Shughuli leo umeifunga?
Shoga yangu leo nimeifunga tena, nimeianza jana bibi, nimemuita mganga wangu kaka katikati ya uwanja kachimba anavyoviweza, kaniambia unaimaliza salama. Na kweli toka jana tulianza, leo tumemaliza. Hakuna lopigwa, wala kuna lochokonolewa jicho wala mguu.
Zai, nimesikia ukinihadisia kuna mtu katolewa sikio, sio hapa?
Mwenzangu mtaa wa pili.
Sio hapa kwenye shughuli.
Huyo katolea na mtaa wa pili. Walikuwa wanakuja kwenye shughuli kwa sababu shughuli yangu nimeifunga, wamepigania huko, wameng'ata na sikio huko. Wamemaliza na polisi huko.
Kwa mambo yao kung'ata sikio Uswahilini kawaida.
Mbona huko kawaida. Mtu anapigana mwenzie kumngofoa pua, jambo la kawaida. Watu wana meno kama kisu. Utajiuliza swali, meno haya na ukali gani? Jamani nyie. Hebu niambie leo mtu unamkata mwenzio sikio, maradhi alojaa watu hawana hata uoga.
Na meno.
Meno shoga yangu. Yaani huku kiboko. Na mwanaume hivyo. Maana mambo ya kukata ya kung'ata meno mimi najua wanawake, lakini huku wakina baba wenye midevu yao ndio wanaong'ata. Yaweza kugombana na mume wako ukampiga ukamwahi, ukashangaa mama kipaja huna.
Hawajui kupigana.
Kashangofoa nyama katupa.
Mambo ya kawaida hayo Uswahilini.
Hii kawaida tumezoea kwa vilaka sie. Kwa mume mwenzetu ndio katolewa sikio huyo.
Kwa hiyo uko wapi saizi?
Hospitali. Hatuwezi kuvunja shughuli kwa ajili ya mtu katolewa sikio. Kamwe hatuwezi.
Kwa hiyo shughuli ikiisha utaenda.
Nitaenda kumwangalia mwanamke mwenzangu mume alomkuta, kwa sababu washaambiwa mipombe asubuhi asubuhi haitakiwi. Shughuli haijaanza amekimbilia kunywa mipombe. Hajawatana masikio shoga yangu, na bora ngatania mbali kwa kuna shughuli yangu amtilie mikosi. Lakini niliona mara ya kwanza niliharibiwa, mara ya pili nilisema lazima nitaifunga. Na kweli nimeifunga. Misikio ametolea na huko mtaa 60 huko.
Sio hapa.
Ha, wameanza shoga yangu. Mganga nimemtoa kisala bibi na boda boda kale upepo mpaka anafika kitongoji hichi anang'ataje mtu sikio. We, haiwezi tokea.
Kwa hiyo umefunga kila kitu leo.
Shoga yangu hapo unapoona hakuna kwenda chooni, hapa hakuna lomba maji wala hakuna lomba chakula. Wamelia huko, wamemalizia huko, hapa wameja kutunza tu.
Huku yani ukifanya shughuli watu hawali.
Sisi tunapikaga, lakini ukishaleta habari ya chakula riziki hapa utakuwa patoshi. Litatoka kundi shoga, umepanga vyakula vya watu 100, atakuja karibu watu 300, ndo sitaki. Kwa nimewambia shoga zangu, nyinyi mnaotea shughuli bibi kuleni huko kabisa, ukija hapa mambo shughuli inaendelea.
Wale kwao.
Wamepika wenyewe kwa wamekula.
Lakini hapa mna chakula, mna kinywaji.
Hapa shoga yangu hamna, usitafute mzi wa kijani. Maana ishe kupika chakula hapa walikuja miji total ilikotokea hata sura sijui zimetokea mji gani. Kwa hiyo ya nini? Kumaliza kilo hapa. Kwa hiyo wanalia huko leo mbona watu wamejaa, jua kuna riski hapa, wamekauka midomo, wamemeza shughuli wameondoka.
Zai, wakati nakuja asubuhi nimeona vitu vya tofauti huku Uswahilini. Mtu anabeba chakula ndani anakula nje, anabeba chai yake ndani ananywea nje, tofauti na sisi tunavyoona huko sehemu nyingine. Hii ni kawaida yenu?
Yaani huku ndo kawaida, hata ugali. Unapika ugali wako ndani unaweka uwanjani pale, mwenye ugali na bamia, mwenye ugali na tembele, mnakusanya na wote hapo nje.
Kila mtu na chakula chake.
Kila mtu na chakula chake. Ukitaka shoga yangu unaweka chakula chini, mnachanganya mnakula, ndo maisha huko. Kwa hiyo asubuhi mwenye sambusa, mwenye kiandazi, mwenye chapati, mnakutana kikaoni.
Shoga yangu mnaweka uwanjani mnakula. Kwa hiyo huko hata kipande cha chakula kidogo uchoo na kwa hamna.
Hakuna.
Wewe hujapika shoga yangu, mwanzo anaweka ugali wako uwanjani mnakula.
Kuja nimekuulizia Zai, watu wakasema Zai yule, Zai anajulikana, Zai mbunge, Zai anajulikana sana. Wewe unahisi kwa nini unajulikana sana huku Vingunguti?
Kwanza nachopenda mimi ni mtu wa watu. Kwanza mcheshi na mambo mengi na udugu wangu, sio wa kiume sio wa kike, mimi ni marafiki zangu. Kwa hiyo nacheka na watu vizuri, na napokuwa shule iwe kwa jirani iwe kwa nani, wanaponialika basi nakuja na pambe yangu, bibi uwanja naushika mimi. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wananifuata.
Huku ukiwa na shughuli vitu gani unatakiwa uzingatie ukitoa kufunga shughuli ili watu wasikuharibie?
Cha kwanza kabisa unatakiwa kwanza uwe makini na eneo lako. Vilango vifungwe. Bila hivyo shoga yangu unamaliza shughuli, TV hamna, deki hamna, kifeni hamna. Kwa hiyo shughuli cha kwanza milango ifungwe. Cha pili uwe na walinzi wako watu ambao wapo katika hii shughuli wanakuangalizia mali zako. Na maanisha wageni wako. Maana wakati msiki unaenda mtu simu imechukuliwa, jambo la kawaida huku kwetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yale hapa na pale. Kwa hiyo kikubwa zaidi shoga yangu milango ifungwe, ulinzi uwepo shoga yangu, na wanapenda sana vitu vya pa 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 pa. So nakuja hapa shoga yangu natuletea mambo ya Kigoma, kisikuwa na nyimbo watu hawachezi.
Na nani kakuchora hivyo? Kuchora vizuri.
Shoga yangu maana nilichora miboga. Miboga sio ilitambali hapa la kaishia hapa. Kwa hiyo mara pili nikamwambia mchoraji piko, naomba ndugu yangu nistiri mwanamke mwenzio, maana mmezoea kuninanga. Na nifanya kama maonesho kwa watu. Kwa ndo shoga jana nimeenda bibi pambe yangu imenichora kama unavyoona, napokea mzigo wangu nimetaradadi.
Na huwezi kupokea mzigo bila kuchora piko.
Inakuwaje mikono mikavu? Au unapokea sijui kitu gani? Basi napokea mkono ufanye hivi. Yaani unapopokea mizigo pambe vidole vinaonekana, shati piko ionekane. Ndio watu wasini na kupenda. Tukiolewa piko, birthday piko, shughuli ndogo ndogo piko. Mume kafikisha umri wa ndoa miaka 5 6, lazima tufanye shughuli. Piko lazima iwepo.
Nenda nini kwani? Toka. Wewe mapema. Wewe mwanamume una haya. Wewe toka na hela ajali utapata wewe bana. Kitu gani? Mimi nishakuchoka hapa unaondoka. Nakwambia toka kule. Wewe una gani kama hiyo? Shoga yangu kaka pesa kwa sababu la nguo unakunja shingo. Wewe umuulize nani? Unaniuza mesha kama iko akili unaniuliza kitu gani? Wewe mwanamume mzima. Hebu nisikilize kwanza wewe. Hao wanaume wenzako wote wanakusikiliza wewe. Kila feni nzuri, pigwe na upepo kitanda unaona kama kwako hapa kwako. Sasa ngoja. Hata ngoja vile au ngoja vile kwambia. Ngoja nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi sasa hivi.
Juzi nimeona ukimfukuza mume wako alikuwa hajarudi. Baba Nila ni yuko wapi?
Yule bana nimemfukuza kwa sababu mwanamume yule sio msikivu. Wanaume tunawalea jamani, unamkuta mtoto wa mwanamke mwenzako mnafikiriana kaja na nguo zinazonuka huba, nguo ya maana hana, miguu ya ndani kama sketi, yote unaichukua unaichoma moto, ndakalia kwa mtafutia viguo vizuri, mwanamume apendeze. Imekuwa kosa kumpendezesha mwanaume. Sasa hivi tumejifunza, ukimkuta mwanamume kaja na miguu yake vibwaya, mwache hivyo avae hivyo hivyo, aishi navyo mpaka anazeeka navyo. Kwa sababu wanaume kuwavalisha vizuri unakuwa kama unawapa njia kukukimbia kukuona wewe kama vile mbaya. Kwa hiyo bwana, ukija mechi kianza siku ya mpira bibi. Ama ndo kaenda mpira siku mbili mpira huo unacheza. Anadanganya mimi nimeumia, nimepata ajali, hata kovu hana. Bibi nimefukuza. Nalea mwanangu bibi.
Kwa sasa hivi una mume?
Kwa niko single, jimbo liko wazi. Shafukuza nalea mtoto wangu. Yaani nijipe joto. Na kama hivyo natuzana, nimetunza hela zangu, nanunua mchele wangu, unga sijaishi na watoto wangu. Kwa nini niumie? Mwanaume aeleweki. Kuna siku kaja hapa nakwambia anadanganya mimi kapata ajali. Kaja kapata ajali ya pikipiki tena. Kila siku ajali zake pikipiki. Ya pikipiki zinatoka mbali ya kumvaa yeye mwenyewe. Wengine hawaoni waje kuvaliwa yeye. Na samee dada mapenzi, ingia ndani mume wangu siri yetu. He, mwali kila siku shida kuna migonjwa isiyoeleweka mie. Nikapunyuka mwili. Ndio maana nimelifukuza.
Kwa ikitokea mtu kakupenda sasa anataka kukuoa Zai, Sasa hivi si upo single, vitu gani anatakiwa azingatie kabla hajaja kwako?
Cha kwanza sipendi karaha. Anapokuja kwangu aje kwa mapenzi, asije kujaribu penzi, ataumia. Kwa sababu yeye kupiga flampeni ya kichwa sio ni tabu. Yule mwenyewe ananijua. Kumpiga viatu vya kichwa ama flampeni mimi kwa kawaida. Kwa anapokuja kwenye himaya yangu ajue kabisa anakuja kwa mke wangu. Anajua anataka nilee bibi nituleane. Mahusi sitaki. Na anapokuja kutoa ndoa, hiyo ndoa ina masharti yake. Sipendi maudhi, sipendi mwanamume asiyoeleweka, sipendi mwanamume asiyetulia, asisikia. Maana kuna wanaume toka wadogo stori yao ukiwaulizia hawasikii. Una kama mwanamume wangu, mimi nimemuuliza mko wangu, kaniambia toka na miaka 5 asikii. Kwa hiyo atakuja kunisikia mimi leo na ndevu zake. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naomba tu mwanamume amsikivu, anielewe, tuheshimiane, mapenzi yaendelee.
Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa unataka kuolewa mwanaume umfuatilie, umjue kama msikivu.
Umjue kwao alikotokea na chimbuko lake, siku alisie kuugua. Wengine wana matatizo yao toka udogoni, wamekuja kuwa ukubwani wazima na unampa mtu seleka. Ndio maana zamani sisi tulikuwa wazee wetu wakiolewa wanauliza familia ziko vipi. Sio, unanielewa? Sio unachukua jitu ulipolitoa ulijui, mwanaume kazi ya usiku maana kucheka hovyo ukutani, wewe usiku mtu umelala anakurupuka, hey, utasema mtu huyu. Kwa hiyo ndio bila kuulizana, tuulize kwa mwanamume umetokea wapi, familia yako inaishi wapi, hivyo ndio tujue.
Kwa hiyo sasa hivi upo tayari, lakini mwanaume wa msikivu.
Napenda mwanamume mwenye heshima zake na mwenye busara, mwanamume mwenye siri yake na kaba yake ya roho, na nikiongea nisikilize. So mwanamume asikii, mimi simtaki.
Wanaume huku kwani hawana kaba?
Yule tunachamanda kutaja siri zangu, nimwambia thubutu na kutandika hapa hadharani.
Mbona wewe umetoa za kwake?
Haya, avumilie.
Umesema nguo zake mbaya.
Sio wanawake ndo roho zetu za kubwata, lakini lazima awe na moyo wa kuvumilia. Labda ningemtoka mitusi pale nyamaze kimya. Nyamaze kama bila sikii.
Kwa hiyo atakutoa siri zako.
Tinda unanitisha kama wewe unaweza kusema kama mwanamume kweli sema uwanja huu tungefaana. Uwanja umejengwa kwa ajili ya kupigana, kama wewe kama mwanamume kweli ropoka uone utakachokufanya. Na mwenyewe ananijua kwa nini nikiongea hapa wewe ananijua kijiwe nongwa. Mimi ghafla tu kumtia kofi la shavu sioni shida.
Unapenda kupigana Zai?
Ndio inaniuma, naumia. Yaani mimi sipendi kuteseka kwenye mahaba. Kwa hiyo natoka bonge la kofi moja takatifu. Mjumbe mmoja ananijuaga. Anatoka sema mwekeni kule. Sababu za kurupuka kwa mjumbe chali na kofi hapo hapo. Yaani hapo tunapo mimi sipendi kuoka. Yaani
Zai, leo umetuzwa kiasi gani na utarudisha kiasi gani? Maana huku mchezo kupeana.
shoga yangu kanipa 400,000 namrudishia 600,000.
Sio 800,000.
Nampa 600,000 shoga yangu kwa sababu huyu shoga kauanza. Usikurupuke tu kwa 800,000 unamjua alikotokea. Sababu shoga yangu tumeanza ushoga alikaribisha bibi na mimi lazima nimpe 600,000 nimpongeze kwanza kwenye shughuli yake, tunapelekea hata milioni tutapeana.
Kwa hiyo ni shoga yako tu ambaye kaja kuomba ushoga.
Huyu shoga yangu dada amenipenda mwenyewe, ameniambia Kijiwe Nongwa nakupenda na kuelewa, shule ya mwanao ilikuwa siko vizuri lakini leo niko vizuri, naomba nije kufanyia shughuli.
Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu mtu kutoka huko kukufuata na
Watu hapo Mbagala huko. Kakuona tu nataka nikutunze. Mbona kazi imepikwa tu shoga yangu, aita mchoraji tu faster. Mambo yanaendelea.
Kitu gani Zai hujazungumza kuhusu Kijiwe Nongwa? Yaani kitu ambacho yani Kijiwe Nongwa usipofanya kwenye shughuli, shughuli haiwi pambe. Tofauti na tarumbeta kama tulivyoona hapa watu wamecheza kweli kweli. Tumeona mpaka watoto.
Shughuli ambayo Kijiwe Nongwa wana mara nyingi sana tunaipenda. Yaani hapa tu kuna kitu kilikosekana. Huwa mara nyingi sana mimi huwa napendaga shughuli zangu kama natunzwa nitoke zangu saluni na bajaji yangu nitambe mtaa mzima namna hii. Na bajaji yangu mama ninakwenda. Leo sijapenda sana. Huwa napenda mtaani nizunguke vichochoro vyote pa mji nijue. Ndio shughuli yangu na nimefaa. Lakini kwa sababu jambo lenyewe kalianza na mimi nina jambo mwezi wa 6 ndo nalimaliza kabisa.
Na uzinduzi wa simu yako unafanya lini?
Mwezi huo wa 6. Nimesema mwezi wa 6 nina jambo langu zito. Siku hiyo, yani siku hiyo ndo watanijua wanijui. Na bonge la kaboka mchizi, na bonge la mpenzi nimeshona. Nataka nishone tofauti na wenzangu.
Ndio siku ambayo utazindua simu yako.
Nazindua bibi, nimeshukuru mwanamke wa mjini kutumia macho matatu sana sana Swahili, nashukuru bibi. Kuna watu hawana bibi, kwa nini sifanye sherehe? Mimi mshamba bibi, nimepata kitu kikali. Lazima nifanye sherehe watu waone.
Ndio Zai. Zai akiwa anaongea lazima utacheka. Zai ameongea vitu vyote ambavyo vinatokea Uswahilini ukiwa na Ile interview ulivyosema siku ile unapita na TV, kuna mtu alinipigia simu akaniambia unapokuwa unanunua kitu chako kama TV au kabati ukapita nayo mtaani, na maana unakaribisha wezi nyumbani kwako. Na wewe umesema ni kawaida yenu ukinunua TV, ukinunua simu, ukinunua nguo mpya lazima watu wajue.
Sisi wala uibiwi. Onesha TV yako hapo, onesha kabati lako hapo, bibi rudisha vitu vyako ndani. Kwa sababu ndo kawaida sisi tunarushana roho bibi. Sisi tunarushana roho Uswahilini. Sio, unanielewa shoga yangu? Ndio maana lazima tuoneshane ujeuri, tunavimbiana wanawake wa Uswahilini. Wewe una nini na mimi nina nini bibi? Wewe una nini na mimi nina nini? Mambo ndo kama hayo. Kwa hiyo tuna hivyo bibi. Mtu alinunua nini hapa? Alinunua kitu cha kawaida. Alinunua oven la kupasha chakula bibi. Watu walijaa bibi.
Wanakuja wenyewe au unawaita?
Alituwekea kebo uwanjani hapa. Anatuwekea chakula kinatupashia bibi. Tulijaa bibi, watu wote tunashangaa. Hey, shoga yangu mtatoka na yako umepoa, hebu nipashie shoga yangu. Ili mradi atuoneshe kwamba ana kitu gani. Kwa kawaida. Kwa sisi tunapitia hivyo hivyo, naye kanunua kwake na mimi bibi nakaa nafikiria ndakwamba kibrenda changu bibi nasagia juisi uwanjani. Kwa ni kawaida.
Unawasha uwanjani.
Baba natia juisi changu na barafu mama nakunywa na hapa familia yangu majirani wanaangalia. Na mimi sasa na brenda bibi. Ndo mambo yetu yalivyo.
Huku hakuna siri.
Siri hatutaki sio. Na wanaume wenyewe hatujua asifanyie hamna siri. Mwanamume hata kugombana kubana mdomo kama wewe nakujua utaanza kusema. Naambia sisemi mume wangu mwenzio na leo sasa sisemi. Kwa hiyo unajua kama tuna siri.
Na ulimfukuza mume wako uwanjani, wewe ni kama ile ni sifa mbaya sana.
Sasa amesha zaidi wa kuweza kushanizoea. Kufukuza mtoto wao vile kawaida tu kwangu. Hivi anikere mimi nisimfukuze hata kama kwa sababu yule bwana hapa chumba tulichanga mimi na yeye. Yeye nusu koda mimi nusu. Sasa kwa nini anibane bane si akatafuta chumba chake na yeye ili mimi niache nikae na familia yangu. Kwa si kawaida yetu hapa ndo uwanja wa kufukuzia wanaume. Watu watoka huko wanafukuzia waje kupigana mikofi hapa uwanjani. Kwa kawaida hiyo kama ni mji wenyewe wa kupigana. Kwa hiyo ile kazoea. Hata ni aibu tu baba. Sasa hivi ananiomba msamaha tu twende kwa mjumbe Aisha.
Kwa hutaki.
Sitaki mimi shida zile nishazivumilia sana miaka na karibu 7.
Au umepata mtu mwingine?
Haka. Mimi mwenyewe nimpenda, nimuelewa mume wangu. Lakini nimechoka, yani niteseke. Yaani kinachokera kama unalala usingizi tunamsubiria mwanamume arudi usiku mfunge mlango mwenzako arudi. Nitakaza kufungulia mipaka shida.
Natoka umemwacha umeanza kupendeza.
Tena mwenyewe kashangaa. Jamani jana nimtumia kivideo mwenyewe kaniambia mke wangu, kama ulikuwa unanifuja wewe. Sasa hivi napaka lotion yangu kwa raha kwa moyo mmoja. Nilikuwa napaka kuna waza sijui liko wapi lile jamani jamani je. Sasa hivi tena nalikoga tena. Oya. Na yeye ndio kapotelee mbali. Kwanza namwombea mabaya. Hata kama mzazi mwenzangu.
Uswahilini ukiachana na mume wako vitu gani utakao ufanye ili umrushe roho?
Kwanza upendeze, rosheni kikolee, vijola uongeze, na unatafuta mtu bibi mwanamume unamchukua kumtafutia kiki dada na mwambie bibi unamlilia hata soda nakulia soda ili mradi tupite pale bwana anione. Kono hivi dada na bwana. Yeye tena leo inamuuma mama anamtoka maneno, shamtumia huyo naambia yeye babu inahusu. Ona mchele mpaka leo imuuma. Mpaka wanapiganaga.
Wewe ndio yako kwatu.
Mimi naona naambia mpige baba fulani. Wanabondwa mimi wangu tena. Hata nikimsamehe lakini cha moto kakiona. Naweza kapata mtu tuma message. Tuma message naambia kazi na gari. Maana hapa sisi tuna baba mwenye hela mwenye gorofa. Tuna kumwazima gari na mtafuta dereva anayejua kuendesha mama, mimi tuna kono namna nje. Tunapita mtaa mzee alipokaa kijiweni pale nafanya kono langu kama hivi. Nasimamisha pale mbele ya marafiki zake namuita shemeji mambo. Shika 3000 ya kunywa maji. Ile inamuuma, inamuuma. Kama nimekosa hata boda boda. Namtafuta mwanamume mzuri mwenye nguvu zake baba, najua hata akianza gomvi apigwe. Yule bwana ambaye bana anifute jasho mama, tunapita pikipiki yetu au maana jibinua hivi kwenye pikipiki. Yaani mradi leo nichefuke aumie.
Akikurudia unamwambia wewe ulikuwa unaigiza au?
Anasema mke wangu mke wangu kama wewe kwenda ni mwambie ndio utulie hivyo. Umwambie siku nyingine ushinda kumsha roho. Unamficha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Koko huko aliko unamwombea dua mbaya, utaki hata
Tena na kuombea we mabaya huko uliko ya kukute tena ya kuvike mwilini. Uhangaike we mpaka yani sasa sio dua gani kuombea baba ikufikie. Lakini ambaye atakufikia. Sababu sijakuanzia leo hapa, nimekuanzia kila siku nakuombea dua baya.
Zai.
Ah. Yaani kila we. Maana wanaume wetu waswahili ndugu yangu wewe wanakaraha we. Mwanamume anakuja hadi na lipstick nyumbani.
Kwenye mfuko.
Eti wewe mimi nimefika pale nimeiokota. Uiokote wewe nikasikia yaani yeye kokota vipochi, kokota lipstick.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowaambia mwanzo wakati nafungua kipindi kwamba leo tuko Kijiwe Nongwa, nyumbani kwa Zai mwenyewe. Hapa amezaliwa huku Zai na ameniambia nyumbani kwao ni hapa hapa. Kwa hiyo huku Zai ndipo alipozaliwa na huku ndipo nyumbani kwa Zai Kijiwe Nongwa. Tumezungumza vingi kwenye interview hii, mtaona mambo mengi, mtaona Zai alivyokuwa akitunzwa, mtaona Zai alivyokuwa anatunzwa na shoga yake ambaye amemletea beseni kwa mara ya pili kwa ajili ya mtoto wake. Na Zai Kijiwe Nongwa anasema Uswahilini usipotunzwa kwenye shughuli au usipofunga shughuli yako lazima atokee mtu aiharibu. Hii ndiyo Global TV na hapa ndipo Kijiwe Nongwa alipozaliwa Zai. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera ninaye Deo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.